Unaambiwa hivi, kizuri kinakuwa kinajiuza, alafu kile kibaya kinakuwa kinajitembeza, alafu mwisho siku kinakataliwa kinoma noma. Basi hii ndo sehemu nzuri kabisa kupata kila kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kubang zaidi na kuleta stori mbalimbali ambazo zimekuwa zikikiki kupitia mitandao ya kijamii. Ukiwa na mimi your only girl Tupi kupitia hapa YouTube channel yako hii ya Planta Media. So kila kitu cha msingi zaidi ukifanya ni kwamba kusubscribe, lakini vile kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kuendelea kupata kila kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kugo down kupitia mitandao ya kijamii. Msanii mkali kabisa kupitia hapa Diamond Platnumz, ambaye kibongo bongo sisi tunamtem kama Simba letu, kwa sababu amekuwa akiunguruma zaidi kwenye game lake la kimziki na amekuwa ni bonge moja legend ambaye amekamilika vizuri sana kwenye swala zima la kimziki. Kwa mwaka 2019 msanii Diamond Platnumz alipata dawati kubwa sana ya kugonga show ambayo ilifanyika huko nchini German. Hii ilikuwa ni show ambayo haijawahi kuonekana kabisa, lakini vile ni show ambayo wasanii wachache sana wanakuwa wakipata nafasi ya kuonekana kwenye show hiyo. Ilikuwa ni Berlin, German. So Diamond Platnumz kwa mwaka 2019 alivunja rekodi hiyo akiwa ni msanii wa Afrika ambaye alijaribu na kuweza kufanikiwa kupiga show yake matata sana maeneo huko German, na mwisho siku alikuwa ni msanii ambaye alitoa show kubwa sana na aliweza kujaza kinoma noma. So huenda hii haitakuwa tena kama bahati, hii itakuwa ni tabia sasa Diamond Platnumz kupiga shows nyingi zaidi sehemu mbalimbali ambazo labda watu hakudhania kabisa msanii kama huyu Diamond Platnumz anaweza katua alafu akadondosha ile burudani ambayo imekuwa ikiwamba sana kupitia hapa Bongo Tanzania. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz aliposti na kuongelea kwamba this time pia 2020 atapata nafasi nyingine zaidi ya kwenda kuonekana kupitia tamasha ambalo litafanyika huko nchini German. So hii itakuwa ni kwa mara pili baada ya mara ya kwanza alipoifanya 2019. Inaonekana watu wengi zaidi kupitia nchini hiyo German wamekuwa wakimuhitaji zaidi. Hii inaonekana ni jitihada nzuri sana ya muziki ambao Diamond amekuwa akiufanya, lakini vile hii ni bonge moja la shavu ambayo kibongo bongo tumekuwa tukilipata kupitia msanii huyu Diamond Platnumz. Kwa mwaka 2020 amekuwa ni msanii ambaye ana list ndefu zaidi, ikiwa tu ni Januari amekuwa na list ndefu zaidi kuhusiana na sehemu mbalimbali ambazo utadondoka kupiga shows kwenye nchi ambazo zinapatikana kwenye bara la Europe. Lakini vile vile akadokezea na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika hivi, German, this time we gonna link up in Denmark. Afu akaandika hivi, on the 28th March 2020. Yaani anazungumzia kwamba atakuwepo German na atakuwepo siku ya tarehe 28 mwezi wa 3 2020. Lakini vile vile hatakuwepo peke yake. Hii nizungumzie ni bendi yake nzima, nazungumzia wale madancers wa WCB na timu nzima nono kabisa ambayo itakuwa inafanya vizuri zaidi. Akaandika hashtag Diamond Platnumz Europe Tour 2020. Yaani anaendelea kuleta kishindo kikubwa zaidi juu ya zile tour ambazo atazifanya nchini Europe ambapo itafanyika mwaka huu 2020. Unaweza ukakubaliana kabisa kwamba Diamond amekuwa ni msanii ambaye hana level ya kuweza kupambanishwa ama kulinganishwa na msanii yoyote kupitia hapa kibongo bongo yani. Ama unaweza kusema vile vile hata kupitia hapa Afrika Mashariki. Amekuwa ni mmoja wa wasanii ambaye amediriki kufanya vitu vikubwa zaidi. Amekuwa ni msanii ambaye vile vile amekanyaga majukwaa mengi zaidi na amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kufanya majukwaa mengi zaidi ambayo amekuwa akiandaa yeye mwenyewe kama msanii kupitia hapa Bongo Tanzania. Na hii ikiwa ni moja ya sifa ya msanii mkali za kabisa, ni kuwa ni msanii ambaye anakuwa na shows nyingi zaidi, anakuwa ni ana shows ambazo za kibabe, nazungumzia ile performance ambayo anakuwa anaifanya kwa stejini. Anakuwa ni msanii ambaye ana nyimbo kali, lakini vile ni msanii ambaye anakubalika, yani msanii wa watu. Na ukizingatia Diamond Platnumz amekanyaga sifa zote hizo na mwisho siku ameendelea kutrend kinoma noma na kuhakikisha anakuwa anafanya vizuri zaidi ndani ya mwaka 2020. So huenda wale watu ambao walizungumzia vibaya sana mafanikio Diamond, ambao waliongelea vibaya zaidi kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni msanii ambaye alibahatika tu kwa miaka 10 ambayo ilipita, lakini mwisho siku hata baada ya kutimiza miaka yake 10 bado ameendelea kuonyesha ni kijana ambaye ana moto mkali kabisa katika mziki na amekuwa ni mtu ambaye ana dhiki kubwa sana kwenye mziki ambao amekuwa akiufanya. Ndio maana tumeendelea kuona amekuwa ni mtu ambaye anapambana sana na blessing ambazo zimekuwa zikimdondokea zimekuwa ni zile za kibabe zaidi. So huenda kuna wasanii wengi kama Diamond Platnumz ama wasanii wengi ambao wana uwezo wa kufanya kuliko Diamond anachokifanya, lakini mwisho siku amekuwa akiridhika zaidi na kile kitu ambacho wamekuwa wakikipata. Na mwisho siku kijana mdogo kabisa Diamond ameamua kupita nayo na mwisho siku kufanya vitu vikubwa zaidi na kuendelea kuwa ni mwanamuziki ambaye anafanikiwa na kuleta trend kubwa sana kwenye game la muziki ambao amekuwa akiufanya.
Kwa mwaka huu 2020, ngoma ambayo DIAMOND Platnumz amesikika ni ngoma moja tu ambayo ameshirikishwa na msanii anaitwa kama Stanley Enow. Mpaka sasa hivi DIAMOND Platnumz amekuwa anaendelea kusikika na ile ngoma yake ya Sound ambayo amekuwa akimshirikisha mwanamuziki ambaye anafahamika kama Teni Entertainer kupitia Nigeria. So unaambiwa hivi mwaka 2020 huenda kile kinachopikwa tunaweza tusikile kabisa, maana kitakuwa ni kitu kizuri zaidi mpaka unaweza kuwa umeshiba kabisa harufu ya muziki ambao DIAMOND Platnumz atakuwa ameupika. Huenda kuna vitu vingi sana ambavyo vinatoka ndani ya mwaka 2020. Inaweza isiwe album, inaweza isiwe EP, lakini ikawa ni ile ngoma ambazo ni back to back, alafu mwisho siku zikafanya vizuri zaidi na kuendelea kuisimamisha jina lake, lakini vile kumfanya kama ni msanii ambaye anaendelea kushika heshima kubwa sana kwenye muziki ambao amekuwa akiutendea kazi. Vile vile DIAMOND Platnumz aliendelea kudondosha list ya wasanii ambao kwa 2020 ladha zao zitakuwa zikisikika zaidi kupitia ngoma zake. Yaani ameendelea kuondosha orodha nyingi sana ya wasanii ambao anatamani sana kufanya nao collab ndani ya 2020, ikiwa wasanii wengine tayari ameshagonga nao collab na wasanii wengine bakiwa kama njiani kufanya nao collab. Inaaminika kwa 2020 inaweza ikawa ndio ule mziki mkali kabisa ambao unakuwa unatokea kibongo bongo, lakini vile DIAMOND akaingia kwenye list ya wasanii wengine ambao wamekuwa ni levels mpya kabisa. Yaani sasa hivi DIAMOND anaweza kaa anaanza kupambanishwa na kina Davido, kupambanishwa na kina Wizkid, kwa sababu tayari amekuwa ni msanii ambaye amekamata soko kubwa zaidi kimataifa na vile vile amekuwa tayari kabisa kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi ya kimuziki ambayo amekuwa akiufanya. So kupitia post yake ambayo alipost kuhusiana na ngoma zake, lakini vile na shows ambazo ametarajia kuzifanya, zimeendelea kutoa alert kubwa sana kwamba ndani ya 2020 kuna mambo mengi zaidi ambayo anakuwa akija, lakini vile uonekana kwamba zile ngoma za back to back zikawa zina trend sana. DIAMOND amekuwa ni CEO WCB, lakini vile amekuwa ni moja bosi mkubwa zaidi kupitia record label hiyo ya WCB. Ukizingatia sasa hivi wasanii wengi kupitia record label ya WCB wamekuwa wakidondosha kazi zao. Nazungumzia moja ya kazi ambayo imekuwa ikitrend sasa hivi ni ile kazi kupitia Lava Lava ambayo inakwenda kwa jina la Tekenya. So huenda DIAMOND ameamua kuachilia muda mrefu zaidi kuwazungumzia ama kuwaachia ndugu zake ama watu ambao amekuwa akiwamiliki kupitia record label ya WCB kuendeleza kutengeneza jina kubwa zaidi, ili mwisho siku akija kudondosha lile back lake, lile ni ngoma ambayo ni hatari zaidi na ni ngoma ambayo itatrend zaidi kwa miaka mingi. So this time tumeona ameweza kumwachia nafasi msanii wake Lava Lava, ameweza kumwachia nafasi msanii wake Rayvanny na kuendelea kuwapa nguvu zaidi wasanii hawa kuendelea kutrend zaidi na kufanya vizuri zaidi kwenye mziki ambao wamekuwa wakiwekeza. So hapa ndipo utapoona amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akilinda sana biashara yake ya kimziki. Yaani kuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri, ni msanii ambaye ana shows nyingi, lakini bado akaweza kumanage wasanii ambao amekuwa akiwamiliki. Na isitoshe kabisa kwamba DIAMOND sasa hivi amekuwa akimiliki kichwa kikubwa sana kwenye sanaa ya kimziki, kwa sababu ukimzungumzia Rayvanny ni msanii ambaye tayari ameshavuka border, ni msanii ambaye vile vile anafanya vizuri sana kwenye tasnia yake hii ya kimziki ambayo amekuwa akiifanya. So huenda hii ingeleta usumbufu mkubwa sana, lakini mwisho siku na juhudi zake zote ama kila kitu ambacho amekuwa akifanya bado ameendelea kutrend zaidi na kuhakikisha mziki wake umekuwa ni mziki ambao una trend na kuwa number 1 katika game hili la Bongo Tanzania. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mudi ya 2020 katika mziki ambao DIAMOND amekuwa akiufanya ni mudi ya kucheka sana, kwa sababu imekuwa ni mziki hatari kabisa, shows zimekuwa za kibabe na listi zimekuwa zikiendelea kuongezwa kabisa ndani ya 2020. Na DIAMOND Platnumz aliendelea kuahidi katika lile tour yake ya kuelekea barani Europe kutakuwa na ngoma nyingi sana ambazo zitakuwa zinaendelea kudondoshwa. So mpaka sasa hivi ni listi chache tu ambayo ilitolewa. Moja ilikuwa kushirikiana na Stefflon Don pamoja na mwanamuziki ambaye anafahamika kama Swale. So ngoma bado zinaendelea kutungika, lakini vile ameendelea kuahidi kuwa ni mtu ambaye atadondoka sehemu mbalimbali kudondosha show zake hizo ambazo amekuwa akizifanya. Kwa mpaka kufikia Wasafi Festival 2020 mwaka huu, itakuwa ni list nyingi sana ama itakuwa ni list ya ngoma kali sana ambazo tayari zitakuwa zimetengenezwa. Lakini vile tunaamini hii itakuwa ni dalili nyingine kabisa DIAMOND Platnumz kupanda katika chart ya muziki ambao amekuwa akiufanya, kwa sababu tayari atakuwa amekamata soko la kimataifa, lakini vile atakuwa ni mwanamuziki ambaye ametengeneza fan base yake ambayo imekuwa ni kubwa zaidi ya kumsupport ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa DIAMOND amekuwa ni msanii ambaye anajitahidi kila siku kuendelea kupeperusha bendera yake kimuziki, lakini vile ameendelea kuwa ni mtu ambaye anatumia jitihada zake na jina lake kubwa zaidi kusababisha upana katika muziki ambao amekuwa akiufanya. Mwaka huu 2020 pia DIAMOND akadokeza kuhusiana na wale wasanii wawili ambao waliosaini kupitia mwaka 2019. Hii ilikuwa ni kupitia record label yake ya WCB. Aliahidi kuongeza wasanii wawili na tukaona baada ya Harmonize kuondoka, DIAMOND pia akaendelea kuweka wazi kwamba Wasanii hao wapo kama kwenye training fulani, alafu ndani ya 2020 huenda wasanii hao wakaja kujulikana na kila mtu, na wasanii hao wanaonekana ni wasanii ambao hawajawahi kusikika kabisa kwenye game hili la mziki wa Bongo Flava. So tunaamini kabisa 2020 inaweza ikawa ni mwaka ambao unaendeleza kuongeza vipaji vingi sana kupitia mkono wa WCB ambao CEO wao ni Simba kabisa ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Huku game la kimziki likiwa linaendelea kumsongesha Diamond, bado amekuwa akiendeleza biashara zake mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendeleza kumuingizia mtonyo mrefu sana katika mziki ambao amekuwa akiufanya. So cha msingi tu ili kuendelea kupata kila kitu ama updates zote ambazo zimekuwa zikiendelea ni kustick na kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.